Na Alikiba ilikuwaje mpaka mkakutana kuanza kufanya kazi?
Alikiba nilimtafuta mimi mwenyewe kwa sababu mwanzoni nilikuwa nina urafiki na meneja wake Danchali, na mimi ndo nikamuomba Alikiba kwamba meneja yake aniunganishe na Alikiba niweze kumtrain.
Okay.
Kwa hiyo meneja yake alifanya jitihada za mimi kunikutanisha na Alikiba, ndipo tukaweza kukutana.
Okay.
Nilimtafuta mimi mwenyewe.
Na mpaka kuanza kufanya kazi ilikuwaje? Like labda alikuwa yeye ni mtu ambaye anapenda mazoezi, ikapelekea ikawa rahisi wewe kutaka kumtrain au ilikuwaje?
Alikiba alikuwa hapendi mazoezi ya kunyanyua vyuma. Alikuwa hapendi kabisa. Yeye alikuwa anapenda mazoezi ya mpira.
Okay.
Yeye alikuwa ni mcheza mpira mkubwa, nafikiri kila mtu anafahamu hilo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo iliniwia vigumu na ilikuwa ngumu sana kuweza kumbadilisha Alikiba, kumtoa kwenye kupenda mpira mpaka kumfanya akapenda mazoezi ya
Yeah, gym.
Kunyanyua vyuma.
kunyanyua ya gym, ya kunyanyua vitu vizito.
Yeah.
Kwa hiyo wakati meneja yake anazungumza naye hakuridhia. Lakini nakumbuka miaka nyuma, kama miaka mitatu nyuma, Alikiba alikuwa anazindua albamu yake ya Only One King. Alikuwa anakwenda kufanya baadhi ya nyimbo South Africa. Kwa hiyo mimi niliomba nami pia niweze kwenda kukutana na Alikiba kule. Kwa hiyo nilijigharamia mimi mwenyewe kila kitu.
Okay.
Okay.
Kila kitu.
Amazing.
Yeah, nikamwomba meneja yake, nikamwambia bwana, meneja yake akasema bwana Alikiba hatokubali kwa sababu hamjui kukutana na kule tunaenda kufanya kazi. Nilimwambia mimi wewe naomba tu nipe ridhaa. Mimi nitajigharamia kila kitu mpaka hoteli nitalipa mimi mwenyewe. Mimi nitafika South Africa, wewe nielekeze tu mtafikia wapi. Mimi nikifika South Africa nitakutana na Alikiba, akinikataa basi alhamdulillah nianze kumtrain kuanzia, lakini licha kumtrain kuanzia kule nikamuombe kazi.
Ili uanze kumtrain kuanzia kule.
Na ulivyofika sasa ilikuwaje? Alikukataa au mlikutana?
Nilivyosafiri hakunikataa. Kwa hiyo tulivyofika, mimi nilifika kwenye hoteli yangu, nililipia kama wiki mbili kwa sababu sikujua yeye atakaa kwa muda gani. Kwa hiyo nikalipa hoteli wiki mbili, nikakaa pale hotelini kama siku tatu bila meneja yake kunipigia simu sehemu tulipokuwepo, kwa sababu alikuwa ananikutanisha pasi na Alikiba yeye pia kujua. Ya, kwa sababu alikuwa anaenda kwenye kazi ya kufanya kutengeneza albamu yako, ilikuwa sio rahisi sana kumkaribisha mgeni pale ndani. Kwa hiyo mimi meneja yake baada ya siku tatu akamwambia bwana njoo sehemu fulani, akanitumia usafiri mpaka ile sehemu alipokuwepo wao. Nilipofika tu pale sehemu alipofikia kwenye apartment, nilimfuata Alikiba nikamwomba kazi mimi mwenyewe moja kwa moja. Bwana, mimi nimetoka Tanzania nimekufuata wewe. Kwa hiyo naomba msaada niwe trainer wako official.
Wasafi Festival 2024.
Cha, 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.